Huyu unayemwona hapa siyo mwanamke, bali ni baba wa familia yenye watoto wanne. Ameamua kubadili mwonekano wake ili kukwepa asiuliwe wakati wa vita. Jina lake ni Minani Samuel, maarufu kwa jina la Bebi. Kwa zaidi ya miaka 26 ameamua kuishi kama mwanamke. Anavaa nguo za kike, anasuka mitindo ya kike na pia anavaa mapambo ya kike. Endapo ukikutana naye kwa mara ya kwanza, itakuwa vigumu kugundua kuwa huyu ni mwanaume. Miaka 25 iliyopita nchini Burundi zilitokea vita za wenyewe kwa wenyewe, na wanaume ndio walikuwa waathirika wakubwa zaidi. Wauaji walikuwa wakifanya msako kila nyumba na kuua mwanaume yeyote watakayemkuta. Siku moja Bwana Minani alisikia sauti ya Mungu ikimweleza kuwa avae kama mwanamke ili asiuawe. Alipoitii sauti hiyo, ghafla usiku wake walivamiwa na wauaji walifanya msako katika nyumba yao bila ya mafanikio, kwani wote waliowakuta waliamini kuwa ni wanawake. Basi tangu siku hiyo Minani hakuwahi kuvaa tena nguo za kiume. Kabati lake limejaa nguo za kike tu. Licha ya kuwa baba wa familia, lakini hajaacha kuvaa nguo za kike.
Na hili unalifahamu?